Kama muda mimi natafsiri kuwa unafanya makusudi sasa, kwa sababu hii sio mimba ya kwanza kutoka. Na mimba zote zinatoka kwa sababu ya kufanya kazi ngumu. Mimba ya nne hii. Na kukataza kila siku, acha kazi ngumu. Mimba ya kwanza imetoka ukiwa shambani, unaenda kulima. Mimba ya pili imetoka ukiwa unabeba vitu vizito. Ya tatu imetoka kwa kubeba maji. Na hii tena umerudia kubeba maji. Ilikuwa na lazima gani wewe kuchota maji? Ina lazima gani wewe kufanya kazi ngumu wakati nishakukataza? Umeshindwa kusubiri niamke? Eh? Au wewe unapenda mimi ninavyoteseka hivi? Wewe unapenda yani kila siku imetoka mimba, kila siku imetoka mimba, mpaka mtaani wanahisi kama tumerogwa, tunalaana. Kila siku unatoka mimba unapiga kelele wewe. Unadhani napenda hiyo aibu? Eh? Sasa hivi ningekuwa na mtoto mkubwa tunamlea. Unisikilize. Sasa utanifanya nafikia hatua nianze kuongea maneno mabaya nionekane na kukunyanyasa na kusimanga. Salome, ni kwa sababu nakupenda na sija kukatia tamaa katika hiyo hali yako. Nisikilize basi. Mwisho lini mimi kuoga hizi damu? Kila siku naoga damu za wanangu. Mwisho lini? Eh? Nihurumie basi. Unanikatisha tamaa. Nakata tamaa kabisa. Sio kama napenda hiyo hali yako, ila najitahidi kukulinda, lakini wewe hutaki mimi nikulinda. Unaona kazi bure sasa. Naomba nisamehe. Nafanya yote kwa sababu nakupenda. Siongei haya kama nimechukizwa au nakuchukia, hapana. Eh? Hebu nisaidie mimi, nisikilize basi. Nilikupenda wewe kama wewe na kuwa tuanzishe familia, na bado sijakata tamaa. Nina imani ya kuanzisha familia na wewe.